Hebu twende tukasome, utusomee hapo vizuri tuelewe. Ni tuanze na kichwa cha somo kwanza, tuangalie, je, ni kweli?
Nasoma katika uwezo wa Bwana.
Anasemaje?
18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote
Biblia inasema Delila alipoona amemwambia yote
yaliyokuwa moyoni mwake,
yaliyokuwa wapi? Moyoni mwake,
akatuma mtu
Akatuma mtu
akawaita wakuu wa Wafilisti
akawaita wakuu wa Wafilisti akisema,
akisema, njooni huku mara hii tu,
njoni huku mara moja,
maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake.
maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha
Wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua zile fedha mikononi mwao.
mikononi mwao. Mstari wa 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake.
Naye akamlaza usingizi magotini mwake.
Kisha akamwita mtu
Akamwita mtu
akivinyoa vile vishungi saba
akanyoa vile vishungi saba
vya nywele za kichwa chake,
vya nywele za kichwa chake,
akaanza kumsumbua,
akaanza kumsumbua,
nguvu zake zikamtoka.
nguvu zake zikamtoka.
Mstari wa 20. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Akaamka katika usingizi wake
Akaamka katika usingizi akasema, nitakwenda nje
akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
kama siku nyingine na kuonyesha.
na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Amen. Biblia yako ni ya kisasa. DJ, kuwa makini hapo, kuna vya unaweza ukalipuka hapo, power mix na shangaa inalipuka, unakwenda nayo. Unatafakari uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.